Jumaine? Toa hiyo Collins Jumaine for your own risk. Mimi sijui na mimi sitaki kujua na mimi hiyo mambo yake sitaki. Mimi nimesema ongea tu kama Mkenya because hata almost 1 hour sisi wake alikufa Kware. Sisi almost 1 hour alikuwa among of those people. Walipe hao watu. Ndugu yangu ule jamaa alitoroka sela aje. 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 Aje ndugu yangu. Aje. Alitoroka aje. Yaani au alitoroka au kwa sela, alitoroka au. Leo hii sasa ndio wame mbona nikuulize swali. Ile siku alitoroka, mbona wako offer 1 million? Sasa iko na how many months?
Serikali ilikuwa busy ndugu yangu, mambo ni mingi.
Ilikuwa busy dealing with what? Kuiba pesa ya SHA. Collins Jumaisi kwanza walisema alipotea. Anacheza na Wakenya. Sisi si wajinga. Sisi si wajinga baba. Wakenya si wajinga. Ndugu yangu, hakuna vile mtu ameua watu more than 100 people. Hati anaweza potea. Hati zaidi wameoffer 1 million. Hiyo 1 million wameoffer waende watoe nayo mama huko usi wale wamekwama because sasa haifanyi kazi. Waende huko Eldoret, wamekwama huko Nyeri. Na nilisikia tena huko Meru wamekwama huko. Hapa Nairobi pia watu wanakwama. Ndugu yangu, hati ule kijana alipotea. Sijui alikuwa Central ama alikuwa wapi. Hati alipotea. Yeye mwenyewe hakupiga kichwa yake vile walikuwa wanasema Albert.
Potea kutoka police station.
Mwanao watu wako, yani wanatupima tu. Walitupima Albert alipiga kichwa yake mpaka akakufa. Wakatupima hati ule Collins Jumaina hati alitoroka kwa sel. Ndugu yangu, kama hata hapa Soweto peke yake huwezi toroka. Ndugu yangu, unajua sel. Wacha tu sel ya hapa Soweto hii ya walevi. Hii ya walevi peke yake ndio huwezi toroka. Hii ina watu kuiba simu na wanawake kupigana na wanaume ndio huwezi toroka hapa. Ndugu yangu, hakuna mahali. Wacha tu nicheke. Watu wanatupima. Wanapima wa Kenya aje. Hati sasa wameofa nini?
1 million ndugu yangu.
Kama Mackenzie hawezi potea. Mackenzie ndiye hajawahi potea. Ndugu yangu potee. Sasa hata huyu mtu alileta tu. Sasa wanatafuta watampata wapi? Na kama alishapotea watampata wapi? Sasa hivi wanamtaka tena, baadaye atapotea. Because yeye ni mtu anajua in and out. Atapotea. Ndugu yangu, hao watu waache kutupima bwana. Sisi wajinga saa hii tuko busy na vile Ruto anaenda nyumbani wanatuletea huyu mtu tena. Hatutaki story ya huyu mtu. Huyu mtu waende watamtafute huko. Hiyo ni mchezo wanatuchezea. Ule mtu Ong'ondo Were alipigwa risasi within 1 week. Waliweka watu wengi ndani. Mbaya sana. Huyu aliua lawyer. Hajawahi patikana. Ule aliua Jacob Juma, hajawahi patikana. Ndugu yangu. Na sasa kama unataka kujua hao watu wale waliua Sarono bado. Kesi inaua watu. Lakini huyu hati alipotea ndugu yangu, na hata alishikwa hapa tu Soweto hapa tu. Hati alipotea. Hati Collins Jumaisi. Hata si hiyo kesi wachana because tulisahau alipotea. Sisi wa Kenya tulisa believe because sisi ni mafala. Tulisa believe alipotea. Mbona wanarudisha hiyo? Sasa hati 1 million, 1 million ni what? Wakuje basi waweke watu, wakuje waniweke ndani wanipe hiyo 1 million. Waniweke ndani wanipe 1 million. Kwa Collins Jumaisi wanipe hiyo 1 million. Waniweke hata nitawekwa ndani ya 1 year. Wanipe 1 million nikae nayo. Niende nichimbe mahali hiyo 1 year ikiisha mi pia ni bwana, kwani wanadhani wakitoa 1 million saa hii Jumaisi atarudi? Ndugu yangu ule alisaenda na akaenda na alienda wapi? Hizo ni kipindi. Kwani hatujui hiyo serikali? Hatujui. Kama ya Ojwang ndio walisema mtu alipiga kichwa yake tukabelieve alipiga kichwa. Tulibelieve alipiga kichwa akakufa. Tulibelieve. Sasa hii ya Collins na mimi nasema bwana huyo mtu anaweza potea. Sasa tuwe serious. Mtu anaweza potea kwa cell ya Kenya. But alafu anaenda kwa Citizen. Ati so long as ukimuona kama ameua watu 100, ameua watu 200. Mimi hata nimuone siwezi sema. Siwezi sema ndugu yangu huyu mtu atarudi kuniua because ni mtu anatokanga kwa seli. Anaingia na anatoka, akatoka akuja anipate. Kuna mtu agopi kifo.
Mimi sitaki, mimi bado ugali ni tamu ndugu yangu. Mimi nikipewa Collins Jumaisi hapa saa hii, niko na yeye na 1 million, siwezi kubali. Mimi sitaki 1 million. Better nizoea na huyu Collins Jumaisi na janiua. Tena release aseme tafuta Songa Songa because kwanza serikali watamrelease akuja atafuta Songa Songa because mimi nasema one term.
Anza na serikali hapo.
Unaona hapo? Ukijua unasema one term, hata kama unakula na Collins Jumaisi, usiwahi beba mkono yako, tolea ndugu yangu. Mtu wa two term kama Mosi one hour aenda amtoe mahali yako ndugu yangu. Kama huyu mtu ameua watu 200. Halafu mimi na vile alikuwa anachinja chinja mguu kando, kichwa kando, ulimi kando, kando. Kifua kando. Halafu nibebe mkono nimejua mahali yako. Siwezi. Siwezi hata kama wananitea 10 billion siwezi. Watamwacha tena. Arudi. Asikie sindi Songa Songa ndiye alisema akawekwa ndani. Wacha nikae maskini na niko safe kuliko kusema mahali Juma. Nataka kumwambia watu, bwana ndugu yangu ule mtu ni hatari. Ndugu yangu huyo mtu ni hatari. DCI watafuta tu peke yao. Ule mtu atahofia hiyo 1 million. Hadi 1 million na maisha yangu. Mimi nachukua tu hiyo maisha yangu. Bana mimi sitaki mambo ya Collins Jumaisi. Sitaki. Sitaki. Tena ako nje serious. Maisha ya Wakenya iko hatarini bwana. Waende wanatafuta haraka haraka. Bwana huyu jamaa na government walisema siku gani jana?
Jana.
Ati ukiona yeye ufanye ureport. Utapewa pesa ngapi? Hii government ni uongo, hawezi kupea hiyo pesa tutoe hiyo Collins Jumaine bwana. Kama mashini ya chapunde walikata kusurrender, sasa ukitoa Collins Jumaine, toa hiyo Collins Jumaine for your own risk. Mimi sijui na mimi sitaki kujua na mimi hiyo mambo yake sitaki. Mimi nimesema ongea tu kama Mkenya because hata almost 1 hour sisi wake alikufa Kware. Sisi almost 1 hour alikuwa among all those people. Walipe watu. Ndugu yangu ule jamaa alitoroka sela aje. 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 Aje ndugu yangu. Aje. Alitoroka aje. Yaani au. Alitoroka au kwa sela, alitoroka au. Leo hii sasa ndio wame mbona nikuulize swali. Ile siku alitoroka, mbona wako offer 1 million? Sasa iko na how many months?
Serikali ilikuwa busy ndugu yangu, mambo ni mingi.
Ilikuwa busy dealing with what? Kuiba pesa ya SHA. Walikuwa busy kugonga kichwa juang kwa wall. Walikuwa busy kufanya nini? Hatuoni kazi yao. Hatuoni. Alafu sasa kama hata mtu alikuwa anatembea unaweza kumpata hapa Kenya karibu 1 year. Sasa kabla Gachagua atolewe kwa mamlaka, ndugu yangu, kama tunaenda maandamano ya Sofia Movement, nakumbuka Gen Z sai 1 year, hata kama alikuwa anatembea mguu akienda Uganda alishafika. Waachana yeye. Yeye alishatoroka, waachana hiyo pesa, wawekee hata watupe hiyo pesa tukule. Ama kuna swali? Mimi nikimwambia Ruto hivi, hiyo pesa kwanza waanze na Omosh wanao. Sisi wake alikufa hapo. Wapea watu pesa hata kama ni 20,000 20,000. Wapee hiyo 1 million wagawe kwa wale ambao walikufa kwa wale. Waachane huyu mtu. Alishaepa akaepa, akaenda. Watampata wapi? Wale watu wao walikufa huko wapewe pesa. Hii wakule. Hiyo ni hiyo.